Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidu Majidun. Allahumma barik Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidu Majidun. Amma ba'd. Good morning to all of you. Good morning to my fellow student, fellow friends, my relatives, and other people in the nation, including both Muslims and non-Muslims, because all of us, we have been created by single Allah, by God. So today's session, we are going to start continuations about Salah, mwendelezo wa swala. We are going to cover three things quickly in summarizations. The first thing, tunaenda kumaliza vitu vitatu ambavyo bado nini, bado ni masharti ya swala, that are the rules of Salah, the rules of Salah. If you have to ensure that your prayer should be accepted by Allah, make sure that you follow all these rules that have been guided in our Holy Quran and other books, religion books. So tunakuangalia vitu vitatu. Cha kwanza kwenye sharti la kwanza, tunaendelea mwendelezo wa kuchunga wakati. Chunga wakati. Prayer at a time. Swali kwa muda maalum. Swali kwa muda maalum. Kwa sababu kuchunga swala, kuchunga muda, we mean that if the Fajr prayer start before sunrise, make sure that don't before sunrise, after Fajr have been entered. So after that, make sure that muda wa swala ukifika ule ule uliopangiwa kabla hujamalizika swali. Usilundike swala ukaamini kwamba utaswali zote muda fulani, unakosea, swala haitokubalika. Ndio maana kuna sharti liliwekwa la kuchunga wakati. Mfano Tabora, Fajiri ni saa 11 dakika 45 hadi jua kabla hajachomoza. Kwa hiyo kama hujajisahau ukaswali before, baada ya sunrise, your prayer will not be accepted by Allah, by God. So that is kuchunga wakati, na kila swala ina wakati wake. Hii ni somo tutaendelea mbeleni inshallah. The second thing to cover, kitu cha pili cha kuzingatia in summarizations, we have to make sure that you wear properly as directed in the whole Quran. Vaa vizuri. Kama ni mwanamke, sura ionekane na viganja vya mkono. All other parts of the body should be covered with hijab. Lazima uvae nguo ambayo imekustiri vizuri, ndio swala yako itakubalika. For the boys, for the men, make sure that kwa wanaume zingatia kitu kimoja, lazima uswali ukiwa pia uko kwenye stara. Stara ya wanaume inaanzia inafunika magoti hadi kitovu, hadi kitovu. Hiyo ndio hii nini? Hiyo ndio proper Muslim wearing as directed in Holy Quran and the Sunnah as our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam guided us. The last thing is that you have to make sure that your direction should be in the direction of Kibra, Kaaba, Al-Kaaba. Lazima uelekee Kibra, ndio sala inakubalika. Failure to do so, ukishindwa kufanya hivyo, swala haitokubalika abadan aslan. Hiyo ni masharti ya maisha ya swala. I will post the video that summarizes those we have been covered. Masharti ya swala tumemaliza in God's power. Barakallahu fiki, Mungu awabariki sana. Today is just Shawwal 6 Shawwal mwaka wa Kiislamu 1447. Tuko Shawali ya sita, na kwa ambao tunafunga tunaendelea na mfungo sita, tunaendelea na kufunga siku sita za kusindikiza ambazo ni bora, ni sawa sana kufunga mwaka mzima. Tusipuzie ndugu zangu Waislamu, hakikisha unaswali, be patient, be humble, never fear anybody else in this world, but respect those, respect them. Usimwogope yeyote duniani, ogopa Mungu peke yake, wengine waheshimu tu. Dunia tunapita, awe tajiri awe nani, all people in the world should be dead bodies if the time reaches. Watu wote dunia hii lazima watakuwa wafu, na usije ukatoa heshima za uogaoga, haifai. Respect properly as directed in our books. Don't fear somebody else in this world. Barakallahu fik, wabariki sana. Alhamdulillah.